Dada, yaani huwezi kuamini, mume wangu anawasiliana na Tumpe.
Tumpe? Wewe umejuaje?
Baada ya kuona meseji imeingia kwenye simu ya mume wangu, nilipofungua ndo nikaona kama yeye Tumpe ndo anawasiliana na mume wangu.
Kwa baada ya kujua hivyo ukachukua uamuzi gani?
Kiukweli dada, mimi nimeshindwa kuvumilia kwa sababu yule ni mume wangu, na kama ulivyoniambia mume anauma. Mimi nikatoka nikaenda nikamchamba mbele ya kakake.
Wewe. Hey. Yaani umetoka umeenda mpaka kwa kina Tumpe. Ehe. Kwa hiyo huko kwanza ulivyoenda uliendaendaje?
Si nimeenda hivi hivi.
Hivi hivi ulivyo?
Si umesema nguo hizi nisivue.
Ah! Hivi hivi ulivyo? Mungu wangu. Mdogo wangu Sakina, mbona unanitia aibu? Eh? Umeolewa juzi tu hapa. Bado upo kwenye saba, unatoka unaondoka bila ruksa ya mume wako. Ulivyoondoka shemeji alikuona?
Hajaniona.
Na ulivyorudi ulimwambia ulipotoka ni wapi?
Sijamwambia.
Ah! Mdogo wangu unanitia aibu. Wenzio hawaishi hivyo kwenye ndoa. Ndoa yako bado changa, bado mbichi, hata saba hujamaliza. Unatoka na puyanga kweli kiguna njia. Yaani umeenda kwa kina Tumpe mguu mosi mguu pili, kweli? Ah, mdogo wangu. Sasa naomba nisikilize kitu. Yaani iwe mara ya mwanzo na ya mwisho. Usije ukasubutu kutoka kwenda sehemu yoyote bila mume wako kukuruhusu. Na hili swala la wewe kumfuatilia Tumpe kwamba anatoka na mume wako, mimi sihitaji kulisikia. Kwa sababu mke mwema ni yule anayebeba ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake miwili na si kuivunja. Na kingine, simu ya mume wako ione kama jicho la mkweo. Usije ukasubutu kuishika wala kuichunguza. Kwa sababu kitu cha kwanza cha kuvunja ndoa ni simu. Sijui unanielewa?
Sawa dada, mimi nimekuelewa, lakini meseji ile imeniumiza.
Mimi najua. Na kingine, hata kama mtu ametoka nyumbani kwake kakuletea maneno kuhusu mumeo, usikurupuke. Zungumza vizuri na mume wako, tena kwa sauti ya upole kama nilivyokuelekeza. Atakwambia kila kitu, kwa sababu sio kila mtu anapenda wewe uwe kwenye ndoa. Mwingine anakuletea maneno ili ugombane na mumeo uachike, ili urudi kule ukatangetange. Kwa hiyo unataka kurudi kule nyuma, si ndio?
Hapana.
Tulia na mume wako mdogo wangu, kaa na mumeo mpaka umeolewa wewe uko ndani. Kwani wewe Tumpe hakumuona? Ina maana hampendi. Sijui unanielewa? Tetea ndoa yako, kaa na ndoa yako, ruksa kushikana.
Mke wangu,
Be mume wangu.
mimi sina budi kusema asante sana, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kufurahi katika maisha ya ndoa.
Asante na nafurahi kusikia hivyo.
Yaani natamani hata saba isiishe,
Usijali, mimi ni mkeo na bado tupo pamoja. Kuna vitu utavipata zaidi ya hivyo unavyovipata.
maana sio kwa mabaya.
Mbona upokee hiyo simu?
Hamna, mke wangu, huyu ni rafiki yangu, sijamwalika kwenye ndoa. Kwa hiyo nahisi hapa ananipigia simu aanze kunilalamikia, yaani analawama huyu. Hapa nikimpokelea tu hiyo simu basi ni kelele, yani mimi muda huu nipo na mke wangu nafurahi na enjoy. Tuanze tena kupigana pigana kelele, achana naye. Achana naye.
Sawa.
Sawa mke wangu. Huyu msumbufu huyu.
Kwa nini usimpokelee?
Yaani mke wangu ni msumbufu. Yaani wewe umjui tu huyu. Achana naye tu. Tuendelee bwana mke wangu. Sawa mami.
Habari yako? Salama. Karibu. Nimeshakaribia. Tumpe, sijaja kishari na wala sijaja kiugomvi. Nimekuja kistaarabu sana yani. Nilichokuja hapa na kuomba Achana na kumsumbua Kasam. Yule ni shemeji yangu, ni mume wa mdogo wangu. Na mdogo wangu ndoa yake bado mbichi kabisa, hata saba hajamaliza. Tayari umeshaanza kumtumia message mwanaume. Unachokitafuta ni nini? Mdogo wangu aachike?
Ninachokiona hapo, mnataka yani kila kukicha familia yenu mnakuja kwetu. Maana naona familia nzima sasa mnaanza kutuandama.
Mimi nimekuja kukupa onyo. Kama umezoea, naomba uache. Na kama ndo unajifunza, basi ukome. Mwache mdogo wangu apumzike na ndoa yake, atulie nayo.
Labda wewe tu ndo ufahamu, lakini huu mtaa hakuna sifahamu mimi na Kasam tukoje. Hivyo basi, swala la kumtumia message, swala la kumpigia simu, nitampigia simu, nitamtumia message kwa sababu ni mpenzi wangu. Watu wote wanajua kama mimi na Kasam ni wapenzi kabla hajaondoka chuo. Naanzaje kuacha kumtumia message au kumpigia simu?
Kumbe sasa kama wewe ungekuwa wa maana au huyo Kasam anakupenda, kwa nini hajakuoa wewe? Kaja kumuoa mdogo wangu Sakina. Ina maana wewe sio type yake, ametafuta chaguo lake anaendana nalo na ndio maana ameoa. Acha kumsumbua, muache mdogo wangu na ndoa yake. Kwani mnatakaje? Mlikuwa mnajua atahangaika mpaka mwisho wa maisha yake? Amepata pumziko lake, jamani muacheni.
Kama kuharibu, mdogo wako ataiharibu ndoa yake mwenyewe, sio mimi. Kwa kuwa yeye ndo alidandia gari kwa mbele, mimi siwezi kuacha kumtumia message, siwezi kuacha kumpigia simu. Alafu mpumzike kuja kwetu, tumewachoka. Kwa ndoa gani ya kuwafanya nyinyi kila kukicha kwetu, kila kukicha kwetu, tumewachoka.
Sasa naomba tusikilizane vizuri. Mdogo wangu, narudia tena, muache apumzike na ndoa yake, bado changa jamani. Hebu mpumzisheni walimwengu. Wewe ungekuwa amana angekuja kukuchukua na akakupeleka kwake, ukawa saizi unapika ugali nyumbani kwake. Lakini wewe hakufai na wala humfai huyo Kasam. Kwanza hamuendani, hata nikiwaangalia tu ulifosi na bado unaendelea kufosi. Acha ndoa za watu mama, tafuta chako, kiweke mikononi ili ukitengeneze. Katika hili utachagua wewe kusuka ama kunyoa.
Mume wangu, mimi Sakina sasa hivi sio Sakina wa zamani. Sakina mimi nilikuwa na kila aina ya matukio mtaani na mambo machafu machafu, lakini mpaka sasa hivi nimeamua kuolewa. Ina maana nimeachana na yale mambo. Nahitaji nitulie na ndoa yangu. Kwa hiyo mume wangu, sitaki kuona mtu yoyote anaisogelea ndoa yangu na nataka asababishe kuvunja ndoa yangu. Namaanisha hivi, kati yangu mimi au wewe, asitokee mtu yoyote kuisaliti ndoa.
Nimekuelewa mke wangu, na hata mimi pia sitaki kuona ndoa yetu inavunjika. Kwa hiyo siwezi kukusaliti.
Kama umenielewa nashukuru.
Tumpe vipi? Mimi nimekwambia subiri mpaka mimi nikupigie simu. Eh? Muda wote unapiga simu, eh? Nakwambia subiri. Hutaki kuelewa.
Unataka niendelee kusubiri? Siwezi kuendelea kusubiri, maana nilikusubiri ukaenda chuo, umerudi umemuoa Sakina. Leo hii niendelee kusubiri? Sio kweli. Mimi siwezi kuendelea kusubiri na sitosubiri tena, kwa sababu nilikwambia usio unatumia muda mrefu kukaa bila kunipigia simu wala kunitumia message. Unategemea mimi nifanye nini ukikaa muda mrefu?
Mimi nimekwambia kila kitu nitakiweka sawa. Eh? Kuwa na uvumilivu mpenzi wangu. Kila kitu mimi nitakiweka sawa. Haya yote yataisha.
Unataka niwe na uvumilivu kwa muda gani? Eh? Unataka niwe na uvumilivu kwa muda gani? Kwa sasa hivi mimi siwezi kuendelea kuvumilia tena.
Wangu nakuhitaji ndani.
Kaka, una mpango gani mpaka dakika hii? Maana naona sielewi. Kila siku ndugu zake Sakina wanafanya kuja hapa. Mimi unajua mpaka nawachoka. Nikifanya masiala mimi nitakuwa simpati kasa, mnajua.
Dada, mimi mwenyewe naelewa ni maumivu kiasi gani ambayo unayapitia. Na mimi mpango wangu uko pale pale. Siwezi kukubali tena waje kutuzalilisha. Na kwa jinsi ninavyowajua wale, kuna siku watatujia na Kigoma. Sasa mimi siwezi kukubali huo mpango wao utimie, kwa sababu siwezi kukubali nizalilike mara mbili. Sasa mimi nina mpango wangu ambao nimeuandaa.
Mpango gani huu?
Yaani wale kwa sababu wao wanajifanya wanajua sana kuwasha moto. Sasa moto unazimwa kwa moto, na mimi kuna moto nimewaandalia.
Moto gani huo? Au ni mpango wa aina gani? Maana unajua mimi nakutegemea wewe katika kila kitu.
Mimi na rafiki yangu anamjua mtaalamu. Kwa hiyo kitu ambacho nitakachokifanya, nitamtafuta nizungumze naye ili anielekeze huyo mtaalamu yuko wapi. Tukalikamilishe hilo jambo. Wewe urudiane na Kasamu wako.
Yaani hapo kidogo umenifanya moyo wangu usuuzike. Maana mimi nikwambie tu ukweli kaka, nampenda sana Kasam. Na ikitokea akashindwa kuwa wa kwangu, sijui nini nitakuja kukifanya. Yaani naomba kaongee haraka na huyo rafiki yako akuelekeze. Maana mimi nahisi tutakavyoenda huko ndio itakuwa kuna afadhali. Wale watu hatuwezi kushindana nao hivi hivi. Kwanza wana midomo, halafu familia yao inavyoonekana ni ya moto.
Dada, usiwe na wasiwasi juu ya hilo, kwa sababu dawa ya moto ni moto. Wao si moto, na sisi tutatumia moto kuwazima. Kama ndoto, malengo yako, mipango yako, kila kitu kitatimia. Kasamu atakuwa wa kwako.
Shemeji, samahani kwa kukusumbua. Mimi nilikuwa na maongezi na wewe.
Shemeji, mume wangu amebadilika sana. Najitahidi kuishi na mume wangu vizuri na kufata maelekezo yote yale, lakini bado.
Kuna kitu gani ambacho amekifanya Kasam?
Nimemshuhudia mume wangu kwa macho yangu katoka nje kaenda kuongea na mwanamke mwingine. Isitoshe tukiwa ndani simu muda wote, mara meseji, mara anapigiwa tu na wanawake. Kusema kweli shemeji, mimi hili swali linaniumiza. Alafu anasahau kama sisi tupo kwenye saba ya ndoa. Najisikia vibaya kwenye hili.
Kwanza pole shemeji. Katika hili Kasam amekosea. Lakini mimi nikutoe shaka. Nitakaa na Kasam na nitazungumza naye. Shemeji, unatakiwa ukae mbali na simu ya mume wako. Simu ni kitu kidogo, lakini kinaweza kuvunja ndoa yenu. Simu ni kitu kidogo, lakini kinaweza kubadili furaha kabisa iliyokuwepo ndani. Kingine, Kasam alipaswa kuiga mfano wangu. Niko ndani ya ndoa miaka 7 hivi sasa. Sio kama tukosani. Tamaa ndogo ndogo naziweka mbali. Mimi nitazungumza na Kasam katika hili na imani atanielewa. Shemeji, Kasam ni mdogo. Kwa kuna muda tunatakiwa tujaribu kuzungumza naye. Nafikiri atabadilika taratibu.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Alafu isitoshe mimi najitahidi kumpa kila anachokitaka mume wangu kwa wakati, lakini sielewi.
Unajua mwanaume ni kama mtoto. Unatakiwa uende naye taratibu. Mwishoni atabadilika. Unaweza kumpa kila kitu, lakini bado akakusaliti. Nitalimaliza hili swala.
Sawa shemeji, nashukuru kwa kuja kunisikiliza.
Sasa dada, ule mpango nimeshaufanikisha. Yule jamaa nimezungumza naye na ameshanielekeza kwa huyo mtaalamu.
Kwa hiyo sasa kilichobakia sasa hivi hapa ni kwenda tu kwa mtaalamu akatufanyie mambo yetu.
Kwa hiyo tunaondoka eh?
Usiwe na haraka. Kabla hatujaenda kule kwa mtaalamu, tuzungumze hapa, kule tunaenda na lipi? Yaani jambo gani ambalo linatupeleka kule?
Ah. Sawa. Tunaenda kumtia uchizi yule mwanamke.
Sasa hapo kwenye uchizi hapo mimi kidogo nina wasiwasi. Kwa sababu mara nyingi dada yangu chizi ana tabia ya kurudirudi sehemu ambayo ametokea. Sasa tunaweza tukamtia uchizi, wewe ukaolewa sawa na Kasamu, lakini bado akawa anakuja pale, tayari ni kero. Mimi wazo langu yule tumuue.
Kaka, mbona kuna roho ngumu kiasi hiko?
Sasa tunataka tujenge. Kama tunataka kujenga, unajua ni vibaya sana kumuona mtu anaendelea kupita pita kwenye macho yetu ingawa kile kitu tumekifanya. Lakini akiwa hayupo kabisa kwenye uso wa dunia, hata sisi tutaishi kwa amani.
Hapana ba. Kwa swala hilo hapana. Mimi nachokushauri kweli twende. Mimi kweli nampenda yule bwana, lakini sio kutaka kumuua mtu yoyote. Yule akipatwa uchizi, huyo Kasa mwenyewe hawezi kumpenda. Na sidhani kama akiwa chizi atarudi. Yaani yule akiwa chizi kwake utakuwa uko jalalani.
Yaani tatizo dada, wewe unachukulia haya mapenzi kawaida.
Sasa unajua mdogo wangu, wanawake wako wengi sana duniani hapa. Lakini yupi mwanamke bora kwako? Mke wako ameniita, amenieleza kila kitu kuhusu wewe. Tumpe anakusumbua, si ndio?
Ndio kaka. Shida Tumpe ananipigia sana simu. Yaani inafika kipindi mpaka sasa naona inakuwa kero. Ndio maana nikaamua kutoka niende nikazungumze naye. Lakini hakuna kitu chochote kinachoendelea kibaya.
Siku ambayo umefunga ndoa, nilikaa kikao na wewe na nikazungumza na kukupa taratibu zote kuhusu Saba. Lakini mpaka sasa mdogo wangu unakiuka taratibu za Saba. Kumwacha mkeo na kutoka nje, tayari umeshakwenda tofauti. Mwanamke mzuri ni huyu ambaye wewe umemweka ndani na sio wa nje. Kasam, acha kuhangaika.
Sawa kaka. Mimi nimekuelewa. Hivi mke wangu, kama linatokea tatizo ndani, unashindwa kuniambia mimi mpaka ukamwambie kaka? Eh? Kama nimekukosea mimi kama mume wako, unashindwa kukaa na mimi kuzungumza? Mpaka unaenda kumwambia kaka ananifokea kama mtoto mdogo?
Lakini mume wangu mimi nimejisikia vibaya. Hivi kweli tupo kwenye saba ya ndoa, unatoka unaenda kuongea na mwanamke mwingine nje kweli? Hata kama ungekuwa ungejisikiaje?
Sawa, sio haki. Lakini kwa nini tusiongee sisi? Kwa nini tusiamalize mimi na wewe ndani? Eh? Umeshindwa kuniita kukaa kama mume wako tuzungumze. Kwa hiyo kila kitu tutachofanya humu ndani utaenda kumwambia kaka, si ndio?
Hapana. Naomba unisamee mume wangu, haitajirudia tena.
Sawa, lakini sijapenda. Ilipaswa ukae na mimi tuzungumze, eh? Mimi binadamu siangeisha. Kama huu ndo mwanzo, ushaanza tabia hizo za umbea umbea. Ndiyo sawa, nimekukosea, sijakataa. Lakini nilikuwa ni jambo la kukaa mimi na wewe tukazungumza. Tumeyashindwa mimi na wewe, ndo uende ukazungumze nje. Mimi nimekusamehe, ila sitaki nione siku nyingine inatokea tatizo kama hili.
Nashukuru kwa kunisamehe na nakuahidi haitajirudia.
Sawa.
Mganga,
Ndio.
sisi bwana hapa tumekuja kwa maelekezo.
Sawa.
Na jambo kubwa ambalo limetufanya sisi tufike hapa ni kuhusu ndugu yangu. Matarajio yetu ya kufika hapa, tuna imani tatizo letu litaisha.
Sawa sawa.
Mganga bwana, mimi nina mke mwenzangu. Huyo mke mwenzangu yeye ndo kaolewa. Mimi sijaolewa. Ilibidi mimi ndo niwe wa kwanza kuolewa. Ila yeye tu amekuwa wa kwanza. Hivyo basi, mimi nachokihitaji umtie uchizi ili mpenzi wangu amwache yeye apate kunioa mimi.
Nimejipanga kwa hili.
Mganga, hadi sisi tumefika hapa kwako, tuna uhakika na hichi ambacho tunataka kukifanya. Na mimi nilishatoa wazo kabisa, nilimwambia kama una uwezekano tumuue kabisa.
Lolote mnalohitaji kwangu mimi ni jambo rahisi sana. Kwa hiyo kazi ni kwenu. Unieleze mnachohitaji kikubwa ni kipi?
Mimi sitaki hivyo. Mimi nachokitaka umtie uchizi tu, sitaki afe mtu yoyote. Awe chizi tu na mwanaume wangu apate kunioa basi. Sitaki mtu wake.
Kazi ndogo sana hiyo. Hiyo kazi ndogo sana. Sawa. Mimi nitakusaidieni kuhusu hilo. Shika hii dawa. Hiyo dawa kinachotakiwa kaifukie kwenye kizingiti chake. Umeelewa vizuri?
Makubwa. Dada mshirikina mkubwa wewe. Yaani umenitafuta kwa njia za maneno umenishindwa. Sasa umeamua uhamie kwenye ushirikina. La! Mwangalie kwanza.
Na bado
mchawi mkubwa hilo.